Miundombinu ya mabomba ya kusambazia maji kutoka eneo la Welezo hadi Saateni imeharibika vibaya kutokana na mvua kubwa zinazonyesha katika manispaa ya mji wa Zanzibar. Mwanajuma Saidi anaripoti.
Akitoa taarifa, afisa uhusiano wa mamlaka ya maji ZAWA ndugu Zahor Suleiman amesema kukatika kwa mabomba hayo katika eneo la Daraja Bovu hadi Saateni kumewafanya wananchi wa Michenzani, Makadara na Saateni kukosa huduma ya maji kwa takriban siku 3 sasa. Katika ziara iliyofanyika katika maeneo hayo, imebainika kuharibika vibaya kwa miundombinu hiyo na kusababisha hasara, huku watendaji wa mamlaka ya maji ZAWA wakiwa katika harakati ya kurejesha huduma hiyo katika hali yake ya kawaida.
Hii ni eneo tu mojawapo ya iliyopata athari ya mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni na kusababisha uharibifu huu. Hali hii kwa ujumla wake imetupelekea tushindwe kuwapelekea huduma maji safi na salama wakazi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi, hasa maeneo yale ya mjini, maeneo ya Saateni, maeneo ya Makadara hadi Michenzani. Tunaomba wananchi wastahamili kwa kipindi hichi ambacho tuko katika harakati hizi za kuhakikisha huduma inarudi hali yake ya kawaida wakati wowote baada ya kukamilisha haya matengenezo.
Mamlaka ya maji ZAWA imetoa wito kwa wananchi kuwa walinzi wa miundombinu ya maji na kutoa taarifa haraka pindi inapotokea tatizo, pamoja na kuacha kumwaga taka katika vianzio vya maji. Kutoka shirika la utangazaji Zanzibar, Mwanajuma Said.
Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limesema limejipanga kuwaondoa omba omba katika jiji hilo kama ilivyoagizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Amina Juma.
Jijini Dar es Salaam, Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamanda Simon Sirro amesema jeshi la polisi limejipanga kutekeleza agizo hilo na zoezi la kuwaondoa ombaomba katika jiji litaanza muda mfupi kuanzia sasa.
Jeshi la polisi pia tuna huruma na watu wa namna ile, lakini ni lazima nao watii sheria. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mkipita mnaona jinsi inavyokuwa tatizo, na hasa kwa watoto wadogo. Mkiangalia watoto wadogo ambao tunategemea kuijenga nchi yetu. Mtoto mdogo anatumiwa na babu mtu mzima, bibi mtu mzima, nenda kaombe. Kwa hiyo mindset yake, akili yake itakuwa ni kuomba, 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 kuomba.
Aidha, Kamanda Sirro amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata jambazi sugu aliyefahamika kwa jina la Shabani Ramadhani mwenye umri wa miaka 35 anayejihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha.
Polisi kanda maalum tulipata taarifa kuhusu jambazi sugu ambaye amekuwa anasumbua Dar es Salaam muda mrefu kwa unyang'anyi wa kutumia silaha. Huyu bwana anaitwa Shabani Ramadhani, miaka 35, huyu mkazi wa Mbande. Kwa hiyo baada ya kumkamata tulimhoji, alikiri. Kwa hiyo aliweza kuonyesha silaha mojawapo ikiwa na silaha mojawapo aina ya SMG ikiwa na risasi 10. Lakini baada ya kwenda naye vizuri zaidi akawa mkweli, akasema silaha yake ya pili anaificha kwa rafiki yake wa kike ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Suleiman, miaka 20. Naye tulikwenda pale akawa ametuwezesha kupata silaha ya pili.
Huo huo, Kamanda Sirro amesema jeshi la polisi kanda maalum kuanzia Aprili mosi hadi Aprili 15 mwaka huu limefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 911,875,000 kufuatia makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Hatua nyingine, Kamanda Sirro amesema jeshi la polisi limefanikiwa kukamata silaha nne zikiwemo bunduki aina ya SMG zilizokuwa zimefichwa ndani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.